Vero. Veronica.
No. Oh, karibu kae njoo.
Mbona lala saa hizi, una shida gani?
Hamna mume wangu, niko sawa. Najihisi tu kuchoka choka.
Hapana, maana si mara moja wala mara mbili. Imeshakuwa kama tabia yako. Sasa hivi umekuwa mtu mchovu mchovu sana. Eh? Yaani mvivu, yaani sikuelewi.
Niko sawa.
Ila jua mimi ni mtu mzima na naelewa. Dalili kama hizi ni viashiria tosha vya mimba.
Hamna mume wangu, mimi sina mimba bana. Mimi niko sawa tu, sina mimba kabisa.
Hapa. Lakini unajua si kwa ubaya. Sawa? Kama una mimba mke wangu, kwani shida iko wapi? Sema mapema, tuanze kufuata taratibu nyingine. Eh? Hata kliniki tuanze mapema kliniki.
Mume wangu hamna, sina mimba mimi. Kama ningeweza kuambia nitamwambia nani sasa?
Kulusumu, hela yangu lini?
Bado mama sijaipata. Nivumilie ndani ya siku mbili tatu hizi. Nitakuwa nishaipata.
Yaani Kulusumu, yaani kila siku unajitafuta. Kulusumu, mimi hela hizo ndio watoto wangu wanatakiwa waende shule, ndio tule, ndio kila kitu. Sasa ukiona niambia unajitafuta, mimi ninaishije unadhani Kulusumu?
Maana hata juzi hapa umeniacha hapa, tulikuwa tunaongea vizuri, umeniacha umeenda kutapikia chooni huko. Sikutaka tu kukuuliza, lakini nikiunganisha matukio
Niko sawa.
sawa, si kwa ubaya, lakini kama unanificha sio vizuri. Sio vizuri.
Mimi niko sawa tu, sina mimba kabisa.
Hapana, mimi nikiona tofauti lazima niulize. Lazima niulize. Lakini kama umesema hakuna kitu, sawa.
Sawa mume wangu, ngoja nije.
Haya bana. Hakuna shida.
Nenda ndani, kuna kitu unahitaji?
Kachukulie maji ndani basi.
Kim X. Haya mapenzi nimependa marazi kwa kweli lo, mdomo wazi nasononeka mwenzenu, hata kama mavazi kanivua hadharani machokodo, naona basi
Nivumilie tu dadangu, maana mwenyewe na maisha magumu sana.
Kulusumu, nakupa siku hizi ngapi hizi?
Tatu. Tatu.
Siku 3. Nitakavyorudi naomba hela yangu Kulusumu, nataka hela. Mimi mjini hapa mimi sijaja kuchekesha, ninataka hela, ninatakiwa hela. Maisha haya ni hela. Sasa hela zangu nakaa nazo wewe, mimi nitaishije?
Sawa mama, nitashukuru sana hizo hizo ulizoniwekea. Siku tatu nitakuletea pesa yako.
Nitafutie hela yangu bwana, sitaki mambo mengi, mimi nitafutie hela wewe. Endelea na mambo yako, siku 3 nataka hela yangu.
Sawa.
weza futa hey. Nayopitia mpaka najuta, nawaza mengi ningeweza futa haya, najuta, najuta, najuta.
Habari za saizi blaza?
Ah, safi vipi?
Salama, unaendeleaje wa?
Salama, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Hata ile biashara unipatia sasa hivi naona inaendelea vizuri kabisa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Unajua maisha ya mtaani nikupo nayapitia mwenyewe ndugu yako upo nayaona. Nashukuru sana kwanza blaza kwa kile ulichonisaidia. Kwangu mimi ni kikubwa sana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Lakini blaza, mimi swali langu liko pale pale. Kazi unayofanya mimi sijui unafanya kazi gani, lakini mali unazomiliki sio mali za kawaida. Hivi hela umepata wapi blaza?
Hivi mdogo wangu, wewe ulikuja hapa kwa shida ya kazi tu. Na mimi nimekutafutia kazi, sasa hivi unafanya kazi. Sasa masuala ya kunidadisi mimi tena yanatokea wapi?
Limenikumba na mimi hata kidogo siamini, mali za mume wangu sifaidi, watoto wanataka nitoke, watoto
Eh? Yaani bado unaoshaosha vyombo tu hapa muda wote. Ina maana siku zote tunavyoambia muondoke hamtaki au? Wewe mzee, si nimekwambia uondoke. Mnakaa hapa mnafanya nini?
Unanijia na silaha?
Sisi tushaongea kimaneno dakika za mwisho, sisi tunaongea kivitendo. Umesikia mzee? Tushachoka na habari zako hapa, uondoke.
Mtoto anakuja na silaha.
Hapa muondoke, sio shida silaha wala nini. Hapa inabidi muondoke, mnapotezea muda. Muda hapa.
Unataka kuniua?
Ndio nataka nikuwa nataka tuondoke, uondoke hapa kwetu au tukate
Mtoto hapa unachokoza nyuki, na ukichokoza nyuki atakuuma kweli.
Oya, maisha kweli bora iwe hivyo tu. Hapa inabidi nini dawa ya meno naona unaosha vyombo hapa kina vyombo yako hapo.
He?
limenikumba na mimi hata kidogo siamini, mali za mume wangu sifaidi, watoto wanataka nitoke, watoto wanataka nipote, mali kwa masio za wote. Oh, Watoto wanataka nitoke, watoto wanataka nipote, mali kwa masio za wote. Oh, oh.
Kumbuka mimi ni ndugu yako wa damu kabisa, baba moja mama moja.
Haihusiani. Alafu kitu kingine nikwambie mdogo wangu, njia ninazopita mimi wewe huwezi kupita. Alafu huu sio muda sahihi wa kukuambia wewe hela mimi napatia wapi. Sawa. Kwa hiyo acha shobo.
Sina maana wewe ni ndugu yangu, siwezi kufanya jambo lote baya. Nimekuuliza tu.
So una maana mbaya, tatizo una kimbelembele sana.
Basi kama unaona hapo kuna neno lote liloongea baba, basi naomba unisamehe ndugu yako.
Alafu ni mara ya pili unaniuliza hela napatia wapi. Naomba iwe mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo blaza, ngoja mimi nikuache niende nikafungue biashara yangu.
Basi sawa. Ila kumbuka, njia anayopita mimi wewe huwezi kupita.
Kwa nini unasema hivyo?
Unaweza kaenda.
Basi sawa. Haya, tuendelee kuwasiliana.
Haya mapenzi nimependa marazi kwa kweli lo, mdomo wazi nasononeka mwenzenu, hata kama mavazi kanivua hadharani machokodo, naona basi mimi na yeye mwisho Kongo, nimemleta na manzi manzi, eti dada naye amtaki vita ya maji.
Hapa leo ndo nammaliza. Yaani leo atanisikiliza mimi tu, amna mtu mwingine yeyote. Yaani ninachotaka anipe na anisikilize mimi, asimsikilize mamake, babake wala yoyote. Yaani anisikilize mimi tu, mimi tu.
Mpenzi, mambo?
Poa.
Mwenzio nilikumisi.
Nilikumisi pia mpenzi.
Mbona hujanitafuta toka asubuhi?
Nilikuwa na kazi.
Kazi gani ya kushinda hata kuchukua kisimu tu kunitumia kimeseji tu hata umeamkaje vipi?
Jamani mpenzi, lakini mchana si nikutumia message.
Okay, fine, yote tisa. Vipi ile issue tu tuliongea?
Mpango ushakaa sawa.
Nyumbani utakuja lini?
Nitakwambia mpenzi.
Wai utaniambia nataka sasa hivi utakuja lini?
Hapana, nitakwambia, niamini.
Fanya uje bana, mimi nimechoka kuishi mwenyewe kila siku naishia huku na nini kuona kwenye simu tu, nimechoka mwenzio.
Sawa baba, nitakuja. Usijali mpenzi.
Hey. Hamna mwingine wa kumsikiliza. Ninachotaka anifanyie. Nikamlete kwa ajili ya ndio. Mume wangu. Mpenzi. Mume. Maji tayari, njoo uoge mume wangu. Tayari mpenzi, maji. Naomba uje uoge.
Sabuni ipo kule?
Ndio.
Mwaka huu wahenga lazima waamini.
Like wewe kiasi. Kumbe huko hapa. Jika wewe. Wewe. Wewe kiasi wewe. Wewe. Kwa hivi zako. Yaani nyinyi mtazidi kuwaonesha mpaka muame katika umtaa wewe na bi mkubwa wako. Kiasi wewe. Bambo kishamba.
Hiyo hapo haijakaa.
Na mwana na mwana we mnyope mtwalo na mwana na mwana na mwana we mnyope mtwalo na mwana mwana wani uya oh yes yes anikulumuka oh yes yes na mwana na mwana we mnyope mtwalo na mwana na mwana we mnyope mtwalo na mwana mwana wani uya oh yes yes anikulumuka oh yes yes aide aide tumsambe dole. Aide aide tumsambe dole. Oh. Karibu.
Asante mganga.
Sema shida yako.
Dawa ulionipatia nimeenda kuifanya, ila naona sijaona matokeo.
Ulifanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo mganga.
Una uhakika?
Ndiyo.
Nilikwambia ukafanyaje?
Niliweka kwenye maji ya kuoga mganga.
Una matatizo wewe. Ni kweli kabisa unachokiongea?
Ndiyo.
Kumbuka nilikwambia ukamuke kwenye chakula, wewe umuke kwenye maji ya kuoga. Ile ilitakiwa ingie tumboni na sio nje ya mwili.
Vipi mwanangu?
Poa kichaa wangu vipi?
Ah, kama kawaida, niambie.
Ah, kitambo mwanangu, leo nimeona bora nikutilie ndala.
Ndio kitambo mwanangu.
Ah.
Kwa hakika unyama, nipangilie basi nakuaje.
Yaani hapa unajua iko vipi?
Eh?
Kweli nina shida ndugu yangu.
Eh, shida gani tena? Wewe kwa shida, au shida shida, wewe kila siku shida shida. Ah.
Pale mtaani pale unajua toka kadondoka mzee wale watu, kila tukiwaambia aondoke yule mzee na watoto wake hataki.
Eh.
Yaani mpaka leo kila tukiamua kuwafanyia, yaani vituko vyote tumewafanyia lakini pale hawataki kuondoka. Hata sijajua shida nini.
Hiyo imeisha. Mimi ndo kila kitu, nina uwezo wa kila kitu, mpaka mwezi kuwa jua siku hiyo hiyo mchana kama kawaida.
Unanisaidiaje sasa? Gani?
Sasa sikia, mimi naye mtu, tena huyo mtu noma sana. Yaani huyo ni balaa. Eh, ongea na watu vae viatu.
Acha basi.
Ndio baba mimi nimekufuata wewe mkali wangu.
Wewe umeenda kwa mambo ya kuoga. Kumbuka ile dawa itakaa ingie tumboni na sio nje ya mwili.
Sawa mganga, ila nishakosea, naomba unisaidie.
Unanipa kazi kubwa. Okay, sawa. Nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Ila endapo ukikosea siwezi kukusaidia.
Sawa mganga.
Shika hii dawa. Hiyo dawa nenda ukanyunyize katikati ya mlango. Ila hakikisha avuki mtu yoyote zaidi ya mume wako.
Sawa mganga.
Nenda kufanyaje?
Kunyunyiza katikati ya mlango. Asivuke mtu yoyote tofauti na mume wangu.
Endapo ukikosea tena masharti, sina cha kukusaidia,
Sawa mganga.
kwa sababu kazi ilikuwa nyepesi, leo unaifanya kwa ngumu. Unaweza kwenda.
Sawa mganga.
Oh, dege dege, oh, mwinge mwana kulea mchawi, mwinge mwana kulea, mwinge mwana kulea mchawi, mwinge mwana kulea, mwinge mwana kulea mchawi, mwinge mwana kulea.
Basi imeisha hiyo. Wewe mimi nitakupangilia wiki hii katikati hapa. Nitakupanga tuingie maeneo huko. Ni noma ni.
Ah?
Eh?
Acha basi.
Ah, mimi ni kwamba mwanangu, wewe si mwanangu. Wewe si mwanangu.
Kweli?
Basi imeisha, utaenjoy. Sasa sikia kwamba akiondoka yule pale, chumba kimoja ngie mimi.
Da. Baridi hamna noma.
Akiondoka chumba chako anachotoka yeye, mimi nikae mimi. Hapo kama kawaida. Sasa unajua tena.
Fresh kwa sasa tunaanza lini?
Nitakupanga. Nitakupanga. Nadhani wiki hii.
Kweli rafiki yangu?
Nakupigia tu. Nitakupigia. Na pako sile ile.
Yaani bora aondoke rafiki yangu, tumewafanyia kila aina ya vituko, hawataki kuondoka.
Wewe siku umekaa imeisha mwanangu.
Kwa uhakika yangu.
Tuko pamoja. Ngoja nikaa ndichi kwanza. Sasa unajua na kipengele.
Da, poa. Yaani hapa kuna mtu namsikilizia hapa ni mbomo hata shilingi kadhaa kwanza nikafanya mazingira yangu mbele.
Ah, wewe kwa njaa, una njaa kweli huku usije utaacha ndala wewe.
Sawa baba.
Ah, sasa poa basi.
Poa poa.
Ah, ina noma.
Tasomana basi.
Mia mia, hiyo kama kawaida.
Poa.
Najuta, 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 najuta.
Ujue wako taarifa ninayo. Karibu.
Asante. Nimekuja kukupa onyo.
Wewe kama nani na unakuja ofisini kwangu bila taarifa yoyote?
Mimi ni binadamu kama wewe tu. Nimekuja kukupa onyo moja tu. Kama wewe ni mganga, tibu watu. Acha kudhuru watu.
Mimi ndo Mwamba Gadogo, huwezi kunipangia cha kufanya. Sijawahi kukosea hata siku moja.
Nimekuja kukupa onyo tu.
Huwezi kunipa onyo mtu kama wewe, na kama unaanzisha vita na mimi hautoiweza, hautoiweza kamwe.
Nimekuja kukupa onyo tu. Nikirudi hapa nikukuangamiza.
Hilo ndoa kabisa moyoni mwako. Wameshindwa watu hapa. Mimi ndo Mwamba Gadogo, kama unaanzisha vita na mimi ndo kwanza imeanza. Mtaa wote wananijua mimi ndo Mwamba Gadogo. Huwezi kamwe na ile kofia lako kapelembemende.
Nawaza mengine.
Haya.
Sasa hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Ngeweza futa hey, hey, hey. Nayopitia mpaka najuta, ah, ah. Nawaza mengi ningeweza futa haya, ah, najuta, ah, ah, najuta, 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 ah, najuta, najuta, najuta.